Tanzania na tunajivunia Chuo Kikuu Mzumbe. Uongozi.
Kwa majina naitwa Ana Yohana Isaya, ni mfanyabiashara najishughulisha na uchakataji wa vyakula, mchele, maharage, mafuta ya kula ya alizeti. Leo nimealikwa hapa Arusha kwenye mkutano kwa ajili ya project inayoendelea inaitwa crowdfunding. Ni project ambayo inawahusisha kuwawezesha vijana kiuchumi ambayo inaitwa C4YET. Binafsi huu mradi niliusikia mwaka jana, nilialikwa na SIDO, tukaelekezwa jinsi tunaweza vijana tukawezeshwa kiuchumi kwa kupata mitaji wezeshi. Kwa hiyo niliona fursa kweli, nikajiunga na hiyo crowdfunding na kweli nikapata mkopo. Ule mkopo ulinisaidia sana kusafirisha bidhaa zangu, especially mchele. Kipindi kile nilisafirisha mchele kutoka Mbeya nikauleta Dar kwa ile pesa ambayo nilipata kwenye Zidisha, yani hiyo crowdfunding.
Mimi naitwa Conrad Lodrick, ni mjasiriamali mdogo mdogo wa biashara ya bites hivi kama kashata. Biashara yangu nilianza na mtaji mdogo, lakini mpaka sasa hivi nimefikia mtaji wangu umekuwa mkubwa mpaka kuweza kufanya vitu vingine zaidi. Pia ningependa kuwashukuru SIDO kama SIDO, maana waliponifikisha wamenitoa mbali kwa kweli, na wameniwezesha kutokana na mafunzo yao. Namna kikubwa SIDO na Zidisha walichoweza kunifundisha ni namna ya utunzaji wa fedha na namna ya kukua kama mfanyabiashara mdogo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kweli ndani ya mwaka mmoja mradi mmoja umeweza kuzaa mradi mwingine, umeweza kupanua mradi wangu wa kuku. Nashukuru sana Zidisha, nashukuru sana Mzumbe kama Mzumbe, wamenitoa mbali sana.
Kwa majina naitwa Mary Simon Machota, ni mjasiriamali mdogo. Nilianza na grocery nikiwa nauza vinywaji tofauti tofauti, lakini kupitia mradi huu wa Zidisha nimeweza kunufaika kwa kiasi kikubwa. Nimeweza kupanua biashara yangu mpaka kufikia kutoka katika grocery mpaka kufikia nauza grocery pamoja na kitimoto.
Kwa majina naitwa Agnes Mwakimonga, natokea Tanga. Mafanikio niliyoyapata chini ya usimamizi wa Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na SIDO, nimefanikiwa kupata mkopo kutoka kwa wakopeshaji wengi crowdfunding. Mkopo huo ulinisaidia kununua nyuzi kwa ajili ya kutengeneza nguo za kufuma, nguo ambazo zinatumika sehemu zenye baridi au msimu ya baridi. Wito wangu kwa vijana wenzangu ni kunapotangazwa fursa wajitokeze kwa wingi ili waweze kujua namna gani ya kupata mitaji kutoka kwa wakopeshaji wengi.
Mzumbe.